Licha ya kuwa na sintofahamu kubwa ndani ya klabu ya Simba Sport, lakini sajili hizi kubwa ambazo zimefanywa na klabu ya Simba zimenifanya nihisi kwamba huenda ndani ya klabu ya Simba kutakuwa kuna jambo jipya linakwenda kutokea, huenda kukawa na swala kubwa lingine linakwenda kutokea ndani ya klabu ya Simba Sport. Lakini kumekuwa na sintofahamu hii kuhusiana na Zimbwe Junior, lakini kuna swala la kurudi kwa Inonga Baka. Hili nahitaji kujua maoni yako kuhusiana na usajili pia wa Inonga Baka. Naomba uniambie kwenye comment hapo. Lakini pia kuna swala kubwa ambalo linaendelea kati ya viongozi wa klabu ya Simba Sport lakini na mashabiki na wanachama wa klabu ya Simba Sport. Haya yote tutayazungumza kwa ufupi. Kwanza ngoja nizungumzie sajili kubwa ambazo zimenigusa ndani ya klabu ya Simba na nahisi ni sajili za muhimu, sajili za kocha Fadlu Davids. Usajili wa kwanza ni wa kiungo mkabaji. Huyu ni kiungo tunaita box to box midfield. Huyu ni kiungo ambaye kwa tafsiri fupi klabu ya Simba wamewahi kuwa na kiungo kama kina Lal Bwaria. Huyu ni yule yule tunamzungumzia Chris Coco. Ana kiwango kikubwa kwa wakati huu, yuko katika fomu nzuri, miaka yake 26, amefanya vizuri katika klabu ya Sfaxien na klabu ya Simba wamepata usajili wa namna hii. Ni usajili mkubwa sana, ni usajili ambao kila mwana Simba atakuja kufurahia pale atakapouona unacheza uwanjani. Lakini sajili nyingine ambayo imenikosha sana, ambayo inakwenda kuziba pengo la mashabiki wa Simba Sport na maumivu ya mashabiki wa Simba Sport ni usajili wa kijana mwenye umri wa miaka 20. Huyu ni MVP wa AFCON Under 20. Amefanya vizuri, ni raia wa South Africa ambaye alihitajika pia na klabu ya Mamelodi Sundowns, lakini pia na klabu ya Kaizer Chiefs. Ila upande wa Mamelodi Sundowns wao walihitaji kumtoa pia tena kwa mkopo, lakini kwake akaona hili si swala sahihi kwake kwenda kwenye klabu na imtoe kwa mkopo ili aweze labda kuongeza au kupata experience kubwa. Sasa amejiunga na klabu ya Simba Sport, amefundishwa na Fadlu Davids, ametulia mguuni, na kuna tetesi nyingine zina kwamba anakuja Inonga Baka. Hii inaweza ikawa ni backup kubwa sana kwa kijana huyu na akafanya vema sana ndani ya klabu ya Simba Sport. Lakini sajili nyingine ni ya J Bosco. Huu ni usajili mwingine pao umenikosha sana mimi, umenifanya ni amini sasa huenda tukaanza kuiona Simba iliyoboreka zaidi. Huyu anakuja kuchukua namba ya J Mutale, lakini si namba tu ya J Mutale, ni kwa sababu pia Kibu Dennis Prosper huenda akaondoka ndani ya klabu ya Simba Sport kwa kipindi hiki cha dirisha kubwa, kwa sababu yupo katika majaribio nchini huko Ulaya, anatafuta malisho sehemu nyingine, na si mbaya, tunamwombea kila la heri. Lakini J Bosco ni mchezaji kweli kweli, nimemtazama miaka yake 23 na kutoka katika klabu ya Coton Sport, uwezo ambao amekuwa nao basi unaweza ukatusaidia Simba Sport kwa msimu unaokuja. Sasa hizi tunashindwa kuongea sana kwa kujitamba kwa sababu tunaogopa mwisho wa siku kama mambo yatakwenda vizuri inakuwa ni ile ile. Lakini kwenye swala la uongozi hapo mimi nagusia hapo kidogo. Naomba mashabiki wa Simba Sport mniambie kwenye comment, mashabiki wa Simba Sport ambao wana uchungu na timu yao niambie kwenye comment. Kwanza unatokea maeneo gani na wewe shabiki wa Simba, lakini una maoni gani kuhusiana na sajili zinazofanywa na klabu ya Simba zile zilizofeli, lakini pia una maoni gani kuhusiana na viongozi wa klabu ya Simba Sport kutokuwa na mwelewano ule ambao unatakiwa? Yani kumekuwa na kama tetesi, fununu nyingi tunazisikia, mara hiki mara kile, mara hiki mara kile, mara viongozi wa Simba wamekuwa hivi, mara viongozi wa Simba wamekuwa vile. Ninatamani kujua kwako, unahisi tutaweza kufika kwa namna hii, na ni kwa nini kumekuwa na pande mbili ambazo ni kama maelewano yake ni magumu, kwamba Mohamed Dewji atoe fedha lakini pia wakasajili watu wengine. Kwa nini isiundwe kamati kabisa ambayo Yenyewe ndo inapokea fedha na inasajili. Nipe maoni yako kuhusiana na hili, labda ule wako utakuwa ni mdogo na nahitaji pia kujua mawazo ya watu wengine. Usisahau kusubscribe Shabiki wa Simba, lakini pia niambie wewe upo maeneo gani. Tutakutana wakati mwingine. Asante sana, asante wabe jamayo.